Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linawashikilia watu 9 kwa tuhuma za kumwozesha mtoto wa kike Faudhia Mwinyi Haji mwenye umri wa miaka 13, mhitimu wa darasa la 7 kwa mwaka 2023 katika shule ya msingi Milambo. Akitoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao amesema watuhumiwa hao ni wakazi wa mtaa wa Kazaroho, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, na mtoto aliyekuwa anaozeshwa alichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 na baba yake mlezi alikataa kumwendeleza kimasomo ili amuozeshe.
Tuna tukio la tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 10:30 katika mtaa wa Kazaroho, kata ya Mbugani, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 9, kati yao wanawake ni 3 na wanaume 6, kwa kosa la kumwozesha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 aliyetambulika kwa majina ya Adija au Faudhia Mwinyi Haji. Huyu ni mkazi wa Kazaroho ambaye alifanikiwa kumaliza elimu yake ya shule ya msingi Milambo mwaka 2023 na alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Fundikira mwaka 2024, lakini wazazi wake walikataa kumwendeleza kimasomo katika sekondari na ilipelekea kuja kumwozesha kwa Bwana Isa Selemani Ndambile. Huyu ana miaka 24, kazi yake ni fundi chuma, ni mkazi wa mkoa wa Geita. Watuhumiwa hao 9 wanashikiliwa kwa mahojiano na taratibu zitakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Sasa kama kuna mtu anajua ameoa mtoto wa shule, awe ni form 2, awe ni form 1, form 3, form 4, amrudishe kabla sijamfikia. Amrudishe na hakikishe tukija tukute huyo mtoto anasoma. Lakini nisikute mtoto wa form 2, form 1, form 3, form 4 ameozwa. Tukikuta hivyo, baba, mama na ukoo wako na kule alikoolewa, huyo mwanaume ambaye haoni wanawake wa kuoa anaenda kwa watoto na baba yake, mama yake, polisi, mahakamani. Tunaelewana? Hakuna mzaha wa kuchezea watoto. Nimewapa mfano hapa, wote mnaoona wakina dada hapa wa kike wenye nyadhifa zao wamekaa hapa, hawakuchezewa. Msiwachezee hao, mwalinde, kila mmoja mlinde mtoto. Tunataka kila mtoto amalize shule, na Mungu akimjalia afike chuo, akimjalia zaidi ndio apate mume huko. Mnawafundisha watoto wadogo, nakuta mtoto mdogo darasa la 4 ametolewa mahari ng'ombe 22. Na huyo mtu nitamtangaza dunia nzima itajua. Ndugu zangu, mnanielewa? Nawaombeni sana. Wakina mama nyinyi mmezaa kwa uchungu kabisa. Ukikuta baba anakulazimisha huyo mtoto aolewe, huyo hana manufaa na wewe. Nenda kamshtaki, mfikishe kwenye serikali.
Kwanza moja tu imenikera, kwa nini umuozeshe mtoto bado mdogo? Kwa sababu mtoto kama anastahili aendelee kusoma, kwa nini aozeshwe bado mdogo ikiwa hali ya kuwa anatakiwa awe shuleni? Kwa hapo cha msingi ni kuchukuliwa hatua kama walivyokamatwa, basi sheria zifuate mkondo wake, kwa sababu yule binti ni mdogo, ataenda kule hatoweza masuala ya ndoa, kuhudumia ndoa, bado atakutana na changamoto ya kubeba labda ujauzito, atashindwa kujifungua kwa usalama. Ina maana kutakuwa na wasiwasi kwamba atajifungua salama au kutokujifungua salama.
Wazazi liwe fundisho kwa wengine, anayepatikana anaozesha mwanafunzi basi achukuliwe hatua kali sana, liwe fundisho na kwa wengineo.
Nchi yoyote ile iendelee haraka, sio kiasi cha dhahabu iliyoko ardhini, ni hapa. Lazima kuwekeza kwenye vichwa vya wanadamu, tupate wataalamu, tupate madaktari. Nimeona hawa vijana walikuwa wananionyesha vitu vya vikubwa vikubwa namna hii, wewe unaweza ukasema nyaya. Tupate wataalamu, wahandisi wa umeme, wahandisi wa barabara, tupate walimu. Siku hizi hata shehe ambaye hakusoma watu wanasema bwana, si ndio? Viongozi wa dini nao lazima wasome. Kwa hiyo ninawaomba sana sana wananchi wa Urambo, ninawaomba na Watanzania wote, Kama kuna kitu muhimu tunatakiwa tulifanyie taifa letu ni kupeleka watoto wetu shuleni na kufuatilia maendeleo yao. Tusifanye makosa ili rais ajaye, makamu wa rais, waziri mkuu na nani atoke hapa. Tumeelewana? Muache watoto wa kike wasome. Watu wa saizi yenu wa baba kama mimi wapo. Waacheni watoto wa kike waende wasome vizuri.